Bwana mkubwa. Sasa bwana, hebu nisaidie buku hapo.
Eh? Wewe mbona uko wazi wewe?
Mie kwa ajili ya buku.
Eh. Ah.
Maneno yanakutoka kwa ajili ya buku.
Eh, uko wazi kwa sababu utaniombaje buku asubuhi asubuhi kama hii?
Exercise.
Ah, wewe unazungumza daftari.
Una daftari hapo, nataka nikaandike andike vitu vyangu vya ukumbusho.
Sasa daftari mimi nahesabu sensa nitembee na daftari. Vipi huyu?
Anko, mbona unalia? Tatizo nini?
Kamugisha, kwa nini unaudhalilisha ukoo wetu? Kamugisha, mapenzi yanakuadhibu kiasi ya kwamba Kamugisha unashindwa kufanya kazi, unalewa kazini. Kamugisha, sikukulea katika maadili hayo mimi. Nimekulea kijana mwema mwenye maadili, hata sigara hukuwahi kuvuta katika makuaji yako. Leo mpaka naletewa taarifa na bosi wako, unapoteza hesabu, unafika unawaza mchana, muda wa kazi unalewa kwenye kazi zake kwa sababu ya mapenzi. Kamugisha, wewe ndio wa kwanza kuachwa. Ina maana Tanzania hii wewe ndio wa kwanza tu kuachwa. Kamugisha, mimi mwenyewe nimeachwa na shangazi yako, wewe shahidi. Hapa tunapokaa nyumba ikajenga marehemu shangazi yako, mke wangu mie, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu amemtaka na amempenda zaidi, amekufa, ameniacha. Basi wakulia ningekuwa mie, wakushindwa kuendelea na majukumu yangu ya kila siku ningekuwa mie. Wanawake wapo, kama huyo ameondoka kwako, utapata mwingine yuko njiani anakuja, tena atakuwa mzuri kuliko huyu. Mungu ana sababu zake. Likuepukalo Mwenyezi Mungu ana maana yake. Kumuepusha yule mwanamke katika mikono yako. Kubali, ikubali nafsi yako Kamugisha. Sasa kwa sababu nimekuwa nikizungumza na wewe mara kwa mara hakadha wakadha kwamba mambo hayo, mwanamke umeshampa talaka, hakutaki, bado unamng'ang'ania, unajiliza, unaanguka mabarabarani. Mimi na wewe leo Kamugisha sio ndugu tena. Kamugisha sio mjomba wangu tena. Ukiniona kaa mbali. Kamugisha, ukiniona kaa mbali. Kamugisha, namba yako ya simu nafuta, sio mtoto wa dada yangu tena. Kamugisha.
Naomba unisamehe mjomba wangu. Kiukweli unavyoendelea kulia hivyo nafsi yangu najisikia vibaya. Umeongea maneno mazito sana kiasi kwamba mimi mwenyewe nahisi hali yangu sio nzuri. Lakini tofauti na hilo, mimi najua nimepitia kwenye maumivu makubwa sana. Lakini maumivu haya najua ni ya muda tu, yamepita. Na yule mwanamke mimi nimemsahau kuanzia leo. Na nikuahidi tu hii hali haitojitokeza tena. Naomba unisamehe.
Mdogo niambie mdogo wangu.
Blaza, mimi leo siingii ndani. Tuna maongezi kidogo na wewe hapa. Sababu na haraka haraka. Unajua sasa hivi na changamoto mimi mdogo wako kama unavyojua mimi ni modeling.
Najua mdogo wangu modo.
Na haswa hivi basi nilivyofanana na mama. Basi napata big changamoto kiukweli kabisa.
Hasa mtaani wakina dada wakikaakaa hivi mtaani, nikipita hivi kona hivi, huku nyuma naacha vumbi, nasikia minong'ono yao tu. Jux sisi na nini sijui nini. Basi wengine wakati mwingine wananiita Zuchu, basi ni maneno tu
Unajipandisha mdogo wangu.
yao vijana, kutokana tu na changamoto ya uzuri niliokuwa nao.
Ndio.
Sasa mimi nianzie hapa. Sasa hivi nimechoka kuwa bachelor na kugombaniwa na wanawake, magonjwa ni mengi sasa hivi brother bwana.
Ndio. Ni kweli.
Sasa hivi nimeamua kumchukua mwenzangu nikae naye ndani, nataka nioe kwa kifupi.
Yaani unataka kuoa wewe?
Nataka nioe mimi hapa.
Ah, wazo zuri.
Sasa kwa wewe kaka mkubwa lazima nipate ushauri. Mkubwa dawa.
Ehe.
Huyo binti bwana, mimi nadhani utakuwa unamfahamu. Kwa sababu anasema siku zote mganga Mungu. Umeelewa sijui eh? Binadamu ni miujiza tu, lakini mganga mwenyewe ni Mungu. Kwa jambo la msingi sasa, kuna binti moja anaitwa Hanifa.
Hanifa. Ah, namjua Hanifa.
Unamjua eh?
Eh.
Tunapendana yule, asikwambie mtu yeye kila neno lake mimi nakupenda Ling, na mimi nakupenda pia.
Kwa ndugu yangu wewe unataka kumwoa Hanifa.
Kwa sababu tunapendana. Yaani nimemuelewa yule mtoto yule.
Nisikilize mdogo wangu Macintosh. Pointi ya kwanza, mimi sikubaliani na jambo lako la kumwoa Hanifa.
Kwa nini Saudi kwenye harusi?
Point 1 ni kwamba Hanifa alikuwa ni mke wa mtu. Alikuwa mke wa mtu. Mwanamke ambaye alikuwa mke wa mtu, huwezi jua mumeo alikuwa anampenda kiasi gani.
Ndio.
Sasa kuna uwezekano wewe ukawa umefanya ushawishi wa mwanamke yule kuachika kwenye ndoa yake, alhali mumeo alikuwa bado anampenda. Sasa kuna angalizo nataka nikupe hapo mdogo wangu. Kuna uwezekano umeingia kwenye vita mbaya sana ya mumewe, vita ya kukutafuta kiuchawi, akuloge, akuue, ama uwe chizi, ama vita ya pili akugudie majambazi, wakukabe, wakupige risasi, wakuue.
Mimi kwenye blaza, kwenye changamoto ya uchawi kiukweli nimejipanga. Unajua shughuli zetu za usanii, nilishaenda kwa mganga mmoja Sumbawanga. Aliniweka nikae kwenye kengele ya shule, akaitoa ile kengele ya shule akanigeuza mimi kengele. Kila siku pale nikawa nagongwa na wanafunzi pale bila wao kujua kama mimi ni kengele. Nimekaa wiki 3 pale. Baadaye ndo akaja kuleta chura, akaja kabisa na beseni, kabeba chura beseni. Ndo kaja kuogeshwa.
Kwa hiyo sasa wewe utajisimika kwenye masuala yako ya kazi yako, lakini huwezi jua mtu anakutafuta kwa sababu gani.
Ujambazi sasa ndo naogopa mimi.
Sasa hayo ni maangalizo yangu, is up to you. Nakuja kwenye pointi ya pili kubwa ambayo naiona. Pointi ya pili ni kwamba unaenda kumuoa mwanamke ambaye ana mtoto. Hanifa si ana mtoto?
Ndio.
Itikia vizuri.
Ndio.
Hanifa ana mtoto ambaye umri wake ni wa kwenda shule. Wewe unaenda kuinvest pesa nyingi kwa ajili ya mtoto wake, ukijua kwamba ni mwanao. Ile kauli yenu ya penda boga, ukipenda boga penda na ua lake, itakuja kukost. Leo utaingiza pesa kwa yule mtoto kuinvest kwenye masuala ya elimu. Kumbuka anakuwa huyo. Akishakuwa baadaye anakuja kuwa anajua baba yangu ni fulani alinizaa na baba huyu alikuwa ni mlezi.
Haujauliza hizo nani ulezi ndio hawezi.
Nikupe siri moja kubwa. Baba ni baba tu. Itakukosti baadaye maisha yake, hela zako, anakuja kukupiga chini, akutambui tena. Pengine Hanifa yuko na wewe kwa sababu tu ya kumtengenezea maisha yake. Yote yatazame hayo mdogo wangu. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho ninakiona hapa, we bado ni mtoto mdogo sana. Hivi kwa nini usiwe na msichana wa kuanza naye maisha mwenyewe ambaye hana mtoto? Clean one. Unamchukua binti ambaye unaanza naye maisha wewe. Unaanza naye mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, unaenda una invest naye from the beginning. Leo unachukua mwanamke nunga embe aliyeachika kwa mume wake, mdogo wangu. Nini dogo yangu? Eh? Wewe unamkumbuka yule Ashura?
Nani Ashura yule ambaye yuko chuo, amemaliza chuo sasa hivi.
Yule alikuwa mwanamke wako zamani. Kamaliza chuo.
Hivi Ashura yupo?
Ashura yupo. Alafu Ashura ana kazi nzuri, afu bonge la pisi.
Wewe.
Ashura akawa mzuri bro.
Acha.
Ashura ni mzuri afu ana kazi nzuri kishenzi.
Wewe.
Ana drive gari kali.
We. Eh bwana. Sasa blaza, nikwambie kitu. Mimi maneno yako, kwa hiyo unasema mimi nipige chini kwanza.
Mimi angalizo langu la kwanza mwanangu, huyu mwanamke akufai, achana naye. Vita ni kubwa kati yako wewe na yule, achana naye. Mke wa mtu ni sumu. Elewa hivyo mwanangu.
Mimi blaza nimekuelewa bwana.
Ngengelinga, piga chini.
Mimi nimekuelewa. Na mimi ndo lingo, watu wananifahamu, nabidi nimuoe mtoto mkali kama Ashura.
Hapo sawa.
Watu wazima kama sisi na wenye vipara kama mimi.
Au si? Hapo sawa.
Babylon busy.
Ngengili nga. Eh bwana da.
Nga.
Hiyo safi mwanangu. Piga chini.
Unaona urefu wako unanipa tabu wewe bwana.
Haina shida mwanangu. Kwa hiyo nifanye hivi au sio?
Ah bwana, dharau hizo blaza bwana.
Ah, sasa basi nifanye hivi. Dogo.
Basi mimi nikukimbie bwana.
Basi bwana mwanangu ndio hivyo yani.
Au sio bwana?
Baby huyo.
Ah, kawaida tu.
Sasa mbona umenipigia simu yako inakatakata? Yaani sijakusikia vizuri, sijui tukutane kwenye mabanda. Kwani tusingekutana nyumbani?
Ah, kwa mimi nilivyoona wewe hazi yako inaendana na banda. Nimeona ukifikaga pale kama unachafua chafua nini, kwa nikaona ukamu, bora nikufikishia hapa.
Lingo, mbona sikuelewi? Unaongea nini?
Hiyo sikuelewi nyimbo hiyo ya Nigeria, si aliimba Davido ile, sikuelewi. Sikuelewi. Sijajua aliimba nani lakini nahisi Davido.
Hebu acha masiara yako. Kwa mimi nikija pale ndani kwako napachafua. Imeanza lini hiyo tabia ya kuchafua ndani kwako?
Wewe umeiona hiyo? Kwa hiyo ni kwa kifupi mimi nimekupiga X. Yaani wewe kama tayari nishakubomoa. Haupo tena.
Sijakuelewa unamaanisha nini? X ni mchoro tu kama mchoro mwingine ndo nimeuona hapa. Sasa hiyo X inamaanisha nini?
Si umebomolewa.
Sasa nabomolewaje mimi nyumba?
Kwa kifupi mimi siwezi kukulea wewe pamoja na mtoto wako. Yaani mimi nikae nini, umeelewa? Yaani nigaramie mtoto wako, nimsomeshe, alafu mwisho wa siku mtoto wako yule sawa bwana aje kwa mtu fulani hivi, yani yuko matawi ya juu huko kashafanikiwa, mmenifilisi kwa kifupi. Alafu mnakuja mnanipiga chini mimi, hicho kitu hakiwezekani. Mimi siwezi kulea mtoto sio damu yangu. Alafu mwisho wa siku yule mtoto anakuja anamtafuta baba yake mzazi, kwa sababu mtoto hawezi kumwacha baba yake. Hicho ndio kitu ambacho mimi sikitaki, na siku zote mawala hawaachani. Wewe unakuja kurudiana na bwana wako, kipindi hicho mimi mnanikataa. Hiyo mimi siwezi, na ndio maana sikutaki. Yaani nimekupiga chini wewe na mwanao. Yaani kama bahari nimekutema wewe na samaki.
Lingo, labda mimi sijasikia vizuri. Ulichokiongea sijasikia eh? Hapana. Wewe si ndio umenitoa mimi kwenye ndoa yangu? Uliniambiaje kipindi naondoka kwenye ndoa yangu?
Wajinga ndo waliwao.
Kwa mimi mjinga?
Wewe ni mjinga, kwa unajionaje? Wewe ni mjinga tu.
Lingo, hapana. Usinifanyie hivyo. Wewe ndio umenitoa mimi kwenye ndoa yangu. Na ulijua kabisa mimi nina mtoto. Hukujua kama mimi nina mtoto? Ulinilaghai kwa sababu umejua nina mtoto na nina ndoa yangu, nilikuwa naishi vizuri na mume wangu. Wewe ndio ukaja ukaniambia unanipenda, upo tayari kuchochote, upo tayari kunisaidia, na ulijua nina mtoto. Lingo.
Wewe niache kwanza. Kwa kifupi mimi tayari na demu, yani na pisi kali, mtoto mzuri. Na nikitoka hapa kwa taarifa yako naenda studio, naenda kurekodi ngoma ya singeli. Idea nimeipata hii hapa hii. Una pisi kali. Alingo ana pisi kali. Ana pisi kali. Hey, show show inachomekea chomekea pale.
Lingo. Hebu acha matani mimi.
Don't touch it forever. Ever.
Lingo mpenzi wangu, umepatwa na nini? Mimi nashindwa kukuelewa. Mimi nimekupeleka hadi kwa babangu. Babangu mimi nitamwambia nini Lingo? Usinifanyie hivyo.
Mimi najua labda umenisaidia, umenipeleka India, kumbe kunitambulisha kwa baba. Hiyo mbona ni kawaida tu.
Sitaki bana. Usiende Lingo.
Wait, stop. Let's go. Say hi.
Lingo. Oh. Lingo njoo. Niambia nini baba? Niambia nini babangu mimi? Niambia nini baba mimi? Kwa nini nimezama mapema mimi?
Sasa kinachokuuliza ni nini? Tangu nimekuja hapa wewe unalia tu, usemi unalia nini?
Baba, takuwa mgeni wa nani mimi? Takuwa mgeni wa nani?
Kwenye lipi?
Baba, yule mwanaume nilomtambulisha juzi ameniacha, ameniacha.
Modo, si ndio? Yule mkongo. Ah. Mwanangu, yani nakusikitikia sana. Ile ndoa yako ya kwanza na Kamugisha ndio ilikuwa ndoa yako halali. Ukahangaika, ukanengeneka mwanangu, eh? Mpaka ukadai taraka. Tena umedai taraka kwa fedhea kubwa. Umejaribu kugombanisha mpaka hizi familia mbili. Eh? Mimi siku ya kwanza tu unanitambulisha yule bwana Modo wako, nilijua kabisa kwamba hapa hakuna ndoa. Na ndio hicho kilichoenda kukutanika hivyo. Si ndio hivyo?
Lakini baba, mimi ni mtoto wako na wewe pia ni mjukuu wako.
Sawa. Nachoweza kuzungumza ni kitu kimoja, Hanifa. Tena unielewe. Unajua fika mimi baba yako. Eh? Hapa nilipo na miguu yangu miwili lakini nanga inapaa. Haya sasa wewe umekuja na wewe mjukuu, mimi nitawalisha nini? Eh? Sawa, vyumba viko vingi, mtalala. Kwenye kula. Sasa hapa inakubidi ufanye kitu kimoja. Inatakiwa wewe utoke ukahangaike, uweze utafuta chakula pamoja wewe na mwanao. Mimi sitaweza kusema kweli.
Sasa baba,
Penzi lilianzisha vurugu, ugomvi, kugombana, kidume lijawa